Mbunge nchini Somalia ambaye amekuwa waziri wa kwanza mwanamke wa mambo ya nje hivi sasa anawania uraisi. Fauzia Yusuf Adam ambaye anafahamu vyema changamoto za kushinda uchaguzi katika taifa la Kiislamu la kiconservative ambako wanawake kihistoria wanatengwa.
To bring peace and stability, political.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, hata marafiki zake na wenzake wanaona fursa yake ya kuwa kiongozi ajaye haipo kabisa kwa sababu ya jinsia yake. Anadai kwamba jinsia yake huenda ikawa ni fursa nzuri ya kuisaidia Somalia kuibuka kutoka kwenye miaka kadhaa ya ghasia mbaya za kutisha, ikiwa ni pamoja na mashambulizi kutoka Al-Qaeda yenye uhusiano na kundi lenye msimamo mkali la Al-Shabaab.
I think it's about time.
Nadhani ni kuhusu mapigano ya haki zetu kama raia, kama wanawake na kama wanasiasa, na kujaribu kusuluhisha matatizo ya nchi hii ambayo tumekabiliana nayo kwa muda wa miaka 30 iliyopita. Kulikuwa na ghasia katika nchi hii kwa miaka 30 iliyopita. Ukatili uliotendwa hauwezi kulinganishwa na kwingine popote. Vijana wanakufa kama nzi, watu wanauana, kuna milipuko kila mahali, inaua watu wengine. Ukosefu wa ajira, hali duni ya elimu, afya na kila kitu kingine.
Kama ilivyo kote nchini Somalia, ameangalia ukosefu wa usalama ukizidi kudhoofisha misingi ya nchi hiyo. Ukosefu mkubwa wa ajira, elimu duni na moja ya mifumo duni ya afya yenye vifaa chakavu ndio matokeo ya yote haya. Rushwa na malumbano ya kisiasa hayajasaidia. Kinyume na wagombea wengi wengine na watu wa kawaida nchini Somalia ambao nyuso zao hazijafunikwa na barakoa licha nchi hiyo kukabiliwa na viwango vya juu kabisa vya COVID-19 barani Afrika, Adam anasema analichukulia janga hili kwa dhati sana.
We cannot deal with this phenomena,
Hatuwezi kukabiliana na janga hili la COVID ambalo linaathiri kila mahali nchini Somalia kama inavyofanya kote duniani.
which is affecting almost everywhere in Somalia, like it's affecting everywhere in the world.
Limetuharibu sisi, ni moja vipaumbele vyetu, afya ni moja vipaumbele vyetu.
It damaged us. It's one of our priorities. Health is one of our priorities.
Tumepokea baadhi ya chanjo hizi na mimi binafsi nimepatiwa chanjo dozi 2.
We've received some of these vaccinations, and I personally took my two vaccinations.
Watu wengine wamefanyiwa hivyo, lakini watu wengi maskini katika kambi na IDPs, maskini sana walio katika mazingira hatarishi hawana fursa hizo.
Many people did, but many poor people in the camps, the IDPs, the very poor, vulnerable people do not have that.
Miongoni mwa wanawake, Adam ana matumaini ya kuisaidia kama akichaguliwa rais ni kumsaidia Fatuma Mohamed, mmoja wa maelfu ya watu wanaishi katika kambi katika mji mkuu Mogadishu baada ya kukoseshwa makazi kwa sababu ya ukosefu wa usalama au ukame. Mohamed amesema mume wake alifariki kwa sababu ya COVID-19. Hivi sasa anajitahidi kuwalea watoto wake wawili wadogo na kujipatia pesa kwa kufanya kazi ya udobi kila anapoweza.
Wallaahi wax ii kaalmeeyey oo hadda i daryeelay ma arkin.
Sijamwona mtu yoyote hapa akija kunisaidia. Najitahidi peke yangu, mara nyingine nakaa na wanangu, mara nyingine nakwenda nje kufua nguo za watu na kujipatia walau pesa kidogo. Babake mume wangu ni mzee sana, hana uwezo wa kunisaidia. Namshukuru Mungu, najitahidi na hakuna anayenisaidia.
Njia ya Adam katika maisha yake imekuwa tofauti kabisa. Aliolewa na jenerali, aliingia katika siasa mara ya kwanza katika eneo analotokea la Hargeisa huko Somaliland miaka kadhaa iliyopita, lakini baadaye alikimbilia Mogadishu. Anasema wanasiasa wa eneo wanamuona ni tishio kwao. Baadaye alianzisha chama cha siasa National Democratic Party na kupanda katika nafasi ya juu katika nchi, ikiwemo waziri wa mambo ya nje na naibu waziri mkuu. Hivi sasa Somalia inaelekea kwenye uchaguzi wa rais uliocheleweshwa kwa muda mrefu, na yeye ameelekeza macho yake kwenye nafasi ya juu ya uongozi. Khadija Riami, VOA, Washington.